Rehema Mboko babake huyu alikuwa cousin wa bwanake Rehema Mboko Madundo, marehemu kansila, alikuwa ni cousin ya babake huyu, alikuwa ni cousin wa Mohamed Chochote. Sasa Mohamed Chochote, kwa sababu shamba ilikuwa yake, akasema ndugu yangu kuja ulime hapa kipande. Sasa wakati baba ya hawa marehemu alifariki, yeye akachukua hiyo nafasi. Sasa wao wamekaa wameweka ubabe pale, wao sasa wametupa kalo na wao ndio waliletwa pale na babake huyu, unaona.
Yangu kamili naitwa Saumu Mohamed Chochote. Mimi kama mkaaji wa Shika Adabu, tuko na unyonge, tutadhulumiwa haki yetu kwa sababu sisi tuko mayatima. Kwa ufupi, tuko na shamba yetu kama eka 4. Kuna watu walituvamia wakachukua hiyo shamba, na tukaenda kwa ofisi za chifu hatusikizwi malalamishi yetu, tukaenda polisi hatusikizwi malalamishi yetu. Kwa hivyo sisi tuwanyonge na tumayatima, tuomba haki yetu, sababu sisi tukiwa na shida tuende ofisi ya chifu na tusikizwi. Mpaka sasa hii, mpaka date ya baba yetu alifariki sasa miaka kama 6, hatujapewa hiyo date kwa sababu ofisi ya chifu hatusikizwi. Sisi tu wanyonge, wao ndio wako mbele ya hayo mambo yetu, hata kutusikiza.
Naitwa Hassan Mohamed Chochote kutokea Shika Adabu. Tunadhulumiwa shamba yetu na kamati ya chifu, polisi wanatudhulumu shamba yetu. Walitupimia shamba yetu, hawakutupa title deed zetu, namba wakazibadilisha. Tukifuatilia tukaenda peleka mtu kiuza na shiko na lala ndani kama siku 8, wanaweka finga, wanipeleke kotini, wananizungusha Mombasa, wananirudisha station, wanangoja Jumatatu tena, wanaweka finga, wananipeleka, yani wananitesa na haki yangu. DO amekatiwa hapo, DC amekatiwa, OCS amekatiwa, DCIO amekatiwa. Yaani hapo wakubwa ndio wamewekwa hapo. Nikifanya biashara ya babangu, nikifanya biashara naja nishikwe ama sipelekwe kotini.
Kwa shamba ya Napelekwe kotini.
Obi kuna mtu anajenga nyumba yake inavunjwa, chifu anatuma watu wajavunje, polisi pale, nenda kuripoti, wananipa OB, nikienda kule nawekwa ndani. Nishaenda kwa hospitali akanipa mpaka namba, OCS akaitwa Enuka, akakatiza hizo story wenyewe kwa wenyewe, mpaka kwa DPP wakaniweka pale nje na kuuza. Hao wakaingia ndani, faili yangu aliiacha nje. Nikauliza mbona siendi kotini, ambaye subiri wewe. Wakanirudisha mpaka nyumbani, wakanizungusha, tulikuwa mpaka Ukunda na gari. Wakanirudisha, kumbe kule kuna shughuli inaendelea shamba. Ile wananizunguka, ngojea wakiniachilia nikienda kule nitaenda leta shida. Walitumia mpaka wajambazi. Walitumia mpaka majambazi. Wajasimame pale, nikileta shida wanipige. Mimi na sisi tunataka shamba yetu. Kwa maana ndugu zangu walikuwa waoga, mimi ndo nang'ang'ana pale. Ndugu zangu wote walikuwa waoga. Mpaka ndugu yangu alijenga nyumba yote ikavunjwa. Na polisi niliwaona hivi. Kwa madisayo, walituma disayo, wakavunja nyumba yote. Nyumba yote wakaivunja, nyumba ya rumu 8 imejengwa level wakaivunja yote mchana. Wanakuja piga risasi juu, tukimbie ili wavunje. Na mimi huwa sikimbii, nakaa hapo hapo. Wananipiga, niko hapo hapo. Shamba kulima, miembe waling'oa ng'oa wote. Machifu tumana watu miembe wakaing'oa yote. Minazi walikata, mivinde ile miti baba alipanda waling'oa. Mibaazi, kibanda, nyumba yake yenyewe aliivunja kwa kuna nyumba. Baba alipoumwa tukampeleka nyumbani. Ajua kule ni shamba. Sasa tukampeleka nyumbani, nyumba akaivunja.
We want to condemn that in the strongest terms. Na tunasema impunity will not be allowed. Na tumeingilia maneno, tutaenda huko kwa ground, tumepanga kuandikia wahusika wakubwa kuanzia IPOA, Ethics and Anti-Corruption Commission, tutaandikia IG ya polisi, tutaandikia wahusika wote, Commissioner Administrative Justice, kwa sababu mtu hawezi weka aripoti mara 5 na hakuna hatua. Hata kama mmekuta hiyo kesi haina maana, angalau mnaandika ripoti, tumechunguza tumepata kesi haina, lakini inaonyesha hakuna uchunguzi umefanywa, kwa sababu hata mali mengine ya babao hawezi husika nao kulingana na the Law of Succession Act. Hata kama mali ni ya babako, kama hujafanya succession huwezi shughulika nayo. Ni criminal offense inaitwa intermeddling. Na kwa sababu hawezi intermeddle na mali ya baba yao, na ndio mali walikuwa wanategemea, sasa hii wanadhulumika vibaya. Kwa hivyo sisi tumeamua Tutafuatilizia kesi yao mpaka mwisho, na tuko tayari, tunatengeza documents tuende koti tupate haki kotini. Na nafikiri kuna viongozi wa kisiasa wako, kwa sababu yule analeta haya maneno yote ni Mama Rehema Mboko. Na Mama Rehema Mboko dada yake ni mbunge wa Likoni. Na hata huyu mbunge ndio angekuwa mtu wa kwanza kushughulikia wapiga kura wake na wayatima na wanyonge. Sasa kama yeye ndiye anatuma dada yake, yeye pia nimesikia ameweka ukuta kwa hiyo shamba, yeye ana kipande chake. Kwa hivyo timu yangu yote ya Coast Human Rights Network tutaenda huko mashika kama 8. Siku ya Saturday, Monday tutawatumia barua hao wote kucomplain mambo yao, watueleze kwa nini wanafanya hao vijana hivyo. Kuanzia chifu, OCS, DCI na wote, na tutaandika kwa wakubwa wao pia ili tujue ukweli wa mambo. Ni hatia na ni makosa kwa viongozi ambao wako na majukumu wa kusaidia wananchi kugeuka na kuwadhulumu. Na sana sana tabia ya kunyakua mali ya mayatima na wajane. Na huyu bwanake Rehema Mboko marehemu alikuwa kansela, ni yeye pia ni marehemu sasa. Sasa yule mama anachukua hiyo nafasi kuwadhulumu hawa, yeye ndio yuko nyuma ya, hakuna haja kuficha, yeye ndio yuko nyuma ya masaibu ya hawa watoto. Nasikia? Yeye ndio anaweka fitina, yeye ndio anaingiza tumia mamlaka kama OCS chief vibaya. Kwa hivyo ni makosa sana sana kama polisi ama chifu, kesi ikija kwako lazima ufanye haki, sio upendelee upande mmoja na kuwadhulumu wengine kwa sababu ni wanyonge. Kama wao ni wanyonge, sheria iko, kwa hivyo ukweli utajulikana. Kwa hivyo sisi tumepanga hawa tutaenda kotini na tunatengeza document papers, court papers. Tunawaandikia demand notice ya 7 days. Ile Monday nyingine tuko kotini kwa sababu court papers ziko kwenda kudai haki kule kwa niaba ya hawa. Unasikia? Ili ukweli ujulikane, haki patikane.
Mpaka vile nimesimama hivi, cheti ya baba yao ya kuwawezesha wao wafanye succession haijapatikana. Ama mmepata? Kitambulisho ya chief anawasunguza akiwapeleka kona kwenda na kwenda, na mpaka sasa hivi vile nimesimama hapa, chifu muhusika wa hiyo sehemu anauza mashamba ya baba ya huyu. OCS wa Inuka Police Station anashirikiana na makateli kuhujumu haki yao mayatima, ambao ni kitu ambao iko katika katiba. Sisi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu pamoja na Coast Human Rights Network, we are writing to the Inspector General of Police, IPOA, Director of Public Prosecution, EACC, to revoke all title deeds for Shika Adabu Settlement Scheme ili hao watoto mayatima na wao wapate haki yao. Kama yeye ni mtu anaiba shamba ya babake, kwa nini usimpeleke kotini? Kwa nini? Kuna katiba siku hizi inaruhusu police station kuhold mtu for 6 days. Ulishikwa ukawekwa police station for how many days?
Siku 8.
Siku 8. Na hiyo ni mambo ambayo yanafanywa na watu ambao ni macho ya serikali.